Mtu akwambie mimi nimeambiwa nikupatie hii nyumba. Sasa shida, hata insect haufufui, hakuna kitu unafufua, hata kuku, hata nini. Sasa unasema hakuna Mungu. Ah, wake up and do something. Amen. Fanya kitu. Haleluya. Nilikuwa naambia watu, my brother alikuwa anapingwa sana na watu wanasema ni shule anakataa na yeye ameitwa na Mungu kuhubiri. Kile kilimtetea ni kuombea ng'ombe. Ng'ombe ya baba iligojeka, baba akajaribu veterinary, veterinary akakuja akamwambia chinja hii ng'ombe kabla haijakufa. Naye akasema ng'ombe ya kukamua haichinjwi. Akamwambia chinja hii itakupotea, utazika. Mzee akifikiria kama atachinja, my brother akaenda kwa ng'ombe kule mahali ilikuwa imelala. Mzee akaona kijana anaenda, akashindwa anaenda kufanya nini. Akaona ameenda, ameiwekelea mikono. Alafu amenyamaza, unajua haoni, anaomba, akaomba, akakemea, akakemea katika jina la Yesu, amen. Akaambia ng'ombe amuka, ujiunge na zile zingine. Ng'ombe ikafanya hivi mara mbili, mara tatu ikaamuka. Ikaenda kwa mto ikakunywa maji, ikajiunga na zile zingine zikaanza kukula nyasi. We, baba alinitumania mjini, akaniambia kuja hapa. Hii mtoto si mtoto wa kawaida, hii ni mtumishi wa Mungu. Njia yake ikafunguka. Na akahubiri bila. Sasa wewe hata ng'ombe hauwezi kuponya ng'ombe. Bwana asifiwe. Kuku ya mama ikufe, umwambie don't worry mama, uko na mtoto wa Mungu hapa. Kuku kuku, amuka katika jina. Ukiamucha mama atakupikia vitu yote mzuri kwa hiyo nyumba na maisha yako itafunguliwa. Haleluya. Kwa hivyo uwe mtu wa imani. Wadada msijidharau. Biblia inasema katika New Testament, there is now neither male or female. We are now one in Christ. Hiyo ni Galatians chapter 3 inasema hivyo. The curse is broken. Kazi ya wanawake imevunjwa. Kama ingekuwa zamani, wanawake wangesomea nje, sisi wanaume ndani. Sasa the curse is broken, ndio unaona kuna mdada hapa na mdugu hapa. Amen. Nainua imani yenu. Mungekuwa na imani mzuri, nataka nimwambie mungefanya kazi mpaka hii dunia itetemeke. Praise God. Kuna mzee niliombea kwake kwa nyumba hii. Maombi mnaona nikiombea hapa, mkiona nashuka mpaka hapa kuwekelea watu mikono, si kwamba ati sishoki, lakini ninajua effect yake. Niliombea mzee mmoja ambaye alinialika kwake, alikuwa na dansi sana kwa kanisa Sunday. Nikawa attracted kwake kutaka kujua mzee kama huyu ana dance hivyo. Alikuwa anatokea mpaka watu wanampiga makofi na ni nyimbo tunaimba. Ah, na dance na dance. Akaniambia mimi ni maombi yangu siku moja watumishi wa Mungu wataingia kwangu. So nikaona saa moja hakuna mahali ninakwenda, nikamwambia mzee, leo kwako. Alifurahi akaniambia, woi, Mungu ameona ninastahili kutembelewa na watumishi wa Mungu. Nikamwambia ndio. Tukaenda kwake. Tulipokuwa tunaenda kwake, nikaona tumetoka town, nikamuuliza, he, kwani unaishi wapi? Akaniambia sasa tumebaki kidogo, tupige kona hapa. Namwambia na hakuna nyumba huku. Tukapiga kona, tukakuta makaratasi ya nylon. Akaniambia hapa ndio kwangu. Akainua kikaratasi, tukaingia ndani. He. Akatuwekea, kuna mikebe ya kukalia, hakuna viti. Halafu anafurahi anasema, Mungu wewe ndio ulinitokea hapa kwa hii kitanda. Nikaangalia kitanda, hakuna kitanda, ni makato, nina vitu vingine vimetandazwa hapo na pilu ni mawe hii ya kujenga imewekwa, halafu inawekelewa gunia. Ulinitokea kwa hii kitanda ukasema watumishi wale wanahubiri kanisani watakuja hapa siku moja. Nikakwambia sioni, sasa ndio hawa. Nikaogopa sana, na kwa hivyo nikaona huyo kama Mungu anakubali kushuka hapo, mimi ni nani? Nianze kuangalia fani, maana nilikuwa na shida, sasa tafanyaje? Kaniambia karibuni, viti ni mikebe, na ukikalia mkebe kwa hiyo unakuumiza, lakini unajifanya hausikii kitu, kwa sababu Mungu kama amekuja hapa, wewe ni nani? Tukakalia mikebe, alafu akatupikia kahawa, kale kahawa ya kuchemsha, unashuga na kishungi. Sasa nikikilia namwangalia, naona hii si hygienic, lakini kwa sababu ya Mungu tutakunywa tu. Naweka sukari, alafu akaniwekea kamkebe kadogo ile ya mafuta. Kamwambia hata kikombe hauna. Akaniambia hiyo ndio kikombe Mungu amenipa. Tukakunywa na hiyo mikebe. Na kalikuwa tamu hako kahawa, kanaitwa kahawa ngoma. Kalikuwa katamu, tukakunywa. Tukamaliza. Alafu sasa nikamuuliza, Maana of course nimeumia mwili. Unajua kukalia mkebe si mzuri. Tena hauwezi kusimama, ni kafupi. Sasa na hakuna air condition, hakuna hewa. Nikamwambia ungetaka tukuombee nini ndio tuweze kutamka baraka? Akaniambia mimi kitu kile ninataka katika maisha yangu ni mke. Ha? Mama alale hapo ambaye unafungua hivi na mkono unainua, alafu hata nyumba ziko kule ni karibu na mto. Lakini singemuonyesha disappointment yangu, lakini niliimagine kama ni my daughter. Olewe hapo sasa, it can be a mess. Sasa nikamwambia nothing is impossible to God. Akasema amen. Mimi nilikuwa najua mkikuja hapa tu mke ataingia. So tukamwombea, alafu tukaondoka tukaenda zetu. Tukaenda na mshangao sana. Sadi nikamngojea nione akidansi ndio nitolee watu ushuhuda vile tulienda kwake, hakukuja. Hakukuja Sadi ya pili, hakukuja ya tatu. Nikashindwa hii ni watu wale unatembelea sasa hawakuji tena. Unajua kuna washirika wako hivyo. Pastor akitembea kwao hawakuji sasa kanisa tena. Wanasema huyo mwenyewe alikuwa hapa, hata alikuwa amekalia hapa. Hata alikulia sahani hii. Hawakuji tena. Nikafikiria ni huyo. Lakini baada ya siku nyingi akaja. Nikaona akidansi kwa kanisa tena, nikamuita nikamwambia, saa nyingi sija kuona. Akaniambia si ulinibariki? Ile baraka ulinipa ilipita akili. Nikamwambia kwani ni gani? Akaniambia usiku huo wakati mlitoka kwa nyumba, nililala mahali nilikuonyesha. Bwana alisimama hapo. Akaniambia amuka nikuonyeshe mahali utabarikiwa. Akanishika mkono, akanipeleka hapo kwa karibu na maji. Akaniambia unaona hii nyasi yote iko hapa? Hiyo ni maji inapitia hapo, hapo ni nyasi. Akamwambia hii nyasi yote utoe, ile vitu utakuta hapa uuse, ujenge nyumba ndio upate huyo mke umeombewa. Sasa akaamka asubuhi, akaenda hapo na jembe. Akaanza kushimba. Watu wakipita wanamwambia, kwani wewe umeharibika kichwa, unachimba karibu na mto kwa nini? Anasema Bwana ameniambia usiku wa leo nishibe hapa. Watu wanaenda, wanawachana naye. Alipochimba futi 1.5, futi 2, akasikia anagonga kitu. Kumbe wakati wa First World War huko kwetu nyumbani, wakati vita ya Waitaliani ilitoka, huko kulikuwa kunaishi Waitaliani. Waitaliani wakati waliona vita imetokea, walichukua maturupale yote walikuwa wametoa kule Italy. Wakakuja hapo kwa mto wakashiba shimo mrefu, wakapanga vizuri, wakidhani wataenda warudi. Walipoenda walikufa kwa vita, hawakurudi. Lakini Mungu akaona mahali wamefisha, akamwambia kijana yake na kuambia huyo mzee aliangalia hivi, akapiga duru, akasema Mungu, hii ni mali. Akachukua moja, mbili, tatu, akapelekea matajiri wa Kwetu Town. Maroli ilipangwa hapo, maroli matano, ikanunua hizo vitu zote, na hakuna alimwimbia. Alikuwa anawaambia Jehova alisimama akaniambia shiba hapa. Wanamwambia na sisi hatutakunyang'anya hata unajua sasa hali kama hiyo ukinyang'anyana, Jehova huyo atakuja wapi? Sasa kwako. So hawakumunyang'anya hata senti moja, walimpa pesa, wakamfungulia akaunti ya benki, wakamwekea pesa zote, na hizo vitu wakaenda wakajenga nyumba zao nazo. So kwa sababu ya hiyo harakati ya kuuza hizo vitu na kununua ploti na nini, hakukuja kwa kanisa. Sasa alipokuja ndio aliniambia, ambia watu afternoon hii kama hakuna mahali mnaenda, mkuje kwangu. Ndio tuliniambia washirika wale wako free, twende tukatembee kwa huyu mzee huwa ana dance hapa kwa kanisa. Tulipoenda kwake nilikuta amejenga karibu na kwa chifu. Nyumba imekwisha. Kila kitu ni mzuri. Iko na bedroom mbili na kitchen na nini. Mimi niliangalia nikasema, Mungu si unipa imani kama hii. Mimi ndio niliombea huyu halafu huyu mzee alipata nyumba yake mbele yangu. Mimi sikuwa nimepata nyumba. Yeye alipata nyumba mbele yangu. Nyumba hiyo nikaifungua, nikaimwagia mafuta, halafu nikamwambia sasa ile maombi nilikuombea ya mke imerudi. Akaniambia hata ni mdada mmoja kati ya hao wa kanisa ndio nimeona. Harusi ikafanywa. Sasa kuna vitu Mungu amefisha Isiolo na wewe haujui, yeye anajua. Connect na Mungu, shikana vizuri. Wacha wasiwasi.
Bwana Yesu asifiwe. Shikana na Mungu vizuri, atakuonyesha vitu mahali viko. Na niliambiwa na mtumishi wa Bwana kutoka kule TZ, nilikuwa nimemwalika kwetu kanisani ya Ubiri, akaniambia aliombea mzee mwingine hivyo hivyo tu, akamwombea abarikiwe. Huyo mzee alimwambia nataka kununua helikopta, akamwangalia miguu hana viatu. Na kwa sababu imani ni yake si yako, si unaombea mtu akisema ni helikopta anataka. Akamwombea Mungu mpatie helikopta, lakini akasema kidogo, mpe helikopta Mungu. Akaona ungeomba viatu ndugu, ungeomba viatu. Haya kwa na shopa ile inaenda hivi ndio nataka. Aliombewa kwenda nyumbani, nyumba yake ni ya matope na juu ni nyasi. Alipoenda baada ya mkutano akalala. Usiku radi ikapiga nyuma ya nyumba yake, ikapiga pa pa pa, ilipiga usiku mzima mpaka hawakulala. Ilikuwa inawaka kama mchana, inapiga hapo nyuma. Asubuhi wakaamuka kuangalia ni nini ilikuwa inapigwa usiku, walikuta diamonds zinamulika watu. Hiyo lightning ilikuwa inaondoa mchanga wote ikabakisha diamond. Serikali zilifika hapo within 2 hours, serikali ilikuwa hapo wakilinda hizo vitu. Wakamwambia watampatia, serikali itampatia 20% ya diamond zote ziko pale. 20% ni pesa nyingi. Wiki mbili baadaye helikopta ilikuwa hapo nje. Akaita mtumishi wa Mungu, akamwambia, mtumishi alikuwa anatetemeka mpaka anamwambia, mpaka mtumishi anamwambia niwekelee mkono. Imani hii ndio tunataka. Kwa sababu wengi imani yetu ni ati Bwana hawezi kutembea haraka, unajua Mungu haendi haraka. Mungu aliyetengeneza chameleon ndio alitengeneza cheetah. Wacha kuwa na chameleon experience alafu unatuambia Mungu ni chameleon. Ni wewe ulimuona kama chameleon. Aliyetengeneza chameleon alitengeneza cheetah. Aliyotengeneza kombe, mzee kombe. Haleluya. Ndiye alitengeneza sungura. Kwa hivyo wacha kupata ka experience kadogo unasema nimejua Mungu wako namna gani. Mungu anaendaga tu pole pole kama chameleon. Kuna wengine tumemuona kama cheetah. Na kuna wengine wamemuona kama lightning. Amini Mungu. Haleluya. Na usione kama unajua mambo yote, hakuna kitu wewe unajua. Ongea na Mungu atakuonyesha mambo haujui. Mambo ambayo ni beyond your imagination na akubariki. Haleluya. Kwa hivyo hii mahubiri nahubiri hapa si waste time. I know people's lives will change. Maisha ya watu itafanya nini? Itabadilika. Sasa ningependa siku ya leo tuangalie habari ya mambo inaitwa generational problem. Generational problem ni shida ambayo inaenda kwenye bloodline, shida inaenda kwenye damu yenu, shida inaenda kwenye kizazi chenu, inaitwa generational problem. Na generational problem inaweza kuwa disconnected in Christ. Katika Kristo unaweza kuikata, useme mimi sitapata shida kama ya baba zetu, mimi sitaumia kama hawa, mimi sitaenda jela kama watu wetu, mimi sitatumia pombe kama watu wetu. Hizi ni generational problem. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu of course, ukizaliwa haukuzaliwa ukiwa very, very wise, ukiwa mwerevu. Kuna watu unajipima hivi unaona, na mimi Mungu hakunipatia hekima, I'm not wise. Nikishika pesa na kuwa na ujinga haueleweki. Nikipata pesa hivi zinaniitisha peremende na vitu vingine tamu tamu zinakwisha. Unajua kuna mtu anashika shilingi 10,000 unamkuta na biashara kubwa, na kuna mtu anashika milioni 1 alafu ana shida akicalculate. Nikatumia 10,000, sasa 2,000, alafu sininunua mboga elfu. Unaona maana imeisha. Unaona kabisa kuna akili sina. Hata wamama kuna wakati unaona umepewa kimzee kizuri ambaye mzee amboa. So ukimwambia si uoge anaenda anaoga. Akikuja umwambia na umekaa leo si ulale, imefika usiku, anaenda kulala. Mzee mzuri. Mzee ambaye hata habishani. Ukimuuliza nilikuwa nataka kununua maziwa, anakuambia hapa ingia kwa mfuko.
Utoe pesa. Unakuta ziko nyingi, unachagua zile unataka unanunua. Alafu kwa sababu hauna akili ya kukaa na mzee, mnawachana. Mpaka una shida ukimwambia nimeona dhambi zangu. Hii ni kusema kuna karaini ya kukaa na wanaume hauna. Yaani kuna ujinga uko naye baada ya kukaa na wazee. Uko na kanyama. Na kuna wengine unapata mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri, mpole, muororo, ambaye anazaa watoto wanafanana na wewe. Unajua hii ni kipawa. Kupata mtoto anafanana na wewe. Wewe hujatembea. Kuna watu ambao wanakaa na mama, unaona watoto ni wazungu na huwezi kuongea. Unajaribu kuongea, unaambiwa, unasema unataka kusema ni wanani? Unasema ni wangu. Wewe unapewa mama hapa anakuletea watoto wanafanana na wewe. Alafu unafukuza. Unaleta shaitani nyingine hapo. Unarudi kusema mimi kama ningejua, mimi naomba niombe. Yaani kusema hiyo karaini ya hekima ya kukaa na kina mama hauna. Uko na ujinga kiasi na si kupenda kwako. Ni kule ulizaliwa wanakuanga na hiyo ujinga, hawajui kukaa na wanawake. Na kuna wengine kule umezaliwa hamjui kukaa na wanaume. Wengine haujui kukaa na watu wote, hata kanisani mwenu umekosana na kila mtu. Hata kwa shifu unashidaga huko na kesi. Mpaka wamekujua. OCS anakujua na majina. Hii inaitangwa generational problem. Na katika generational problem kuna vitu nyingi. Unaona kama mtu anaitwa Samson. Samson ni mtu mzuri, mtumishi wa Bwana. La, Samson iko na moyo mzuri. Na kuambia anapiga wanaume 1000 anawaangusha chini. Na hatumii silaha za kisasa. Anatumia mifupa ya punda. Samson amepigishwa magoti na wadada. Samson akiona wadada ameisha. Akiona wanaume anawaambia kujeni kama nyinyi ni mko na nguvu. Anawamaliza wote. Sasa nilikuwa ninachunguza chunguza mambo ya Samson, nikaona Samson amezaliwa na kina Manoa. Manoa ni wa family ya Bilha. Laini yao ndio ya Bilha. Bilha ni msichana wa kazi wa Yakobo. Kwa hivyo Samson ni wa laini ya mpango wa kando. Si kwa mama original. Mama original ni Lea. Bilha ni mpango wa kando. Na Samson ametoka kwa mpango wa kando. Ndio unaona sasa akiona wadada breki hakuna. Yaani ninataka kusema kuna watu wamezaliwa bila breki za wadada. Akiona dada mzuri anaisha. Mtu kama huyo akikuoa labda uache kazi. Kwa sababu ukimwacha hapo table muda katano, ameguzaguza msichana wa kazi na amemuitisha namba na ameanza kucommunicate. Akikuja kwa kanisa ameshika everybody. Mpaka tukimaliza ibada unaona pale yako nje amezungukwa na wadada wengi. Bwana cheka, wadada tupu. Ametoka kwa laini ambayo iko na udhaifu ya kina mama. Hiyo neno ndio mtu huwa anamaliza kwa ibada kama hizi. Unasema enough is enough. Maana hauwezi kuoa wadada wote na hakuna anointing ya kukusanya wadada. Kunaye kweli mafuta ya kukusanya kina mama? Hapana, ni wewe uko naye. Kule Kikuyuni tulikuwa tunawaita kiobani. Kazi yao wakikuja kama hapa watatoka na girlfriend. Sasa hata wakihubiri, wanahubiri wakiangalia kale ni kawapi. Haleluya. Hii haleluya. Wewe unafikiria ni kuhubiri tu, baadaye unasikia amesomoka na mtu. Samson alikuwa hivyo. Si problem ya Samson, ni problem ya generational line. Kule alikuwa ametokea, walitoka kwa family ya mpango wa kando. Na sasa hakuna kitu unaweza kufanya. Sisi kwa sababu Yesu amekufa na amefufuka, we can disconnect ourselves. Tunaweza kujitenganisha wadugu na wadada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unisikilize vizuri sana leo na kesho, ndio uone ya kwamba wewe umeshika laini nyingine tofauti. Kama kwenu hakuna mtu amewahi kutumiwa na Mungu, wewe kuwa wa kwanza kutumiwa na Mungu. Kama kwenu hakuna mtu amewahi kupelekwa mbinguni, maana wanadamu hupelekwa mbinguni, uwe wa kwanza kwenda. Uwe unasimama hapa unawaambia watu wa ndugu na wadada, nimepelekwa mbinguni.
Nimejionea. Maana ukisoma Biblia watu wengi walienda mbinguni na wakarudi. Mbona siku hizi washirika hawapeleki mbinguni? Kwa sababu imani hiyo hawana. Mimi nipelekwa mbinguni, ukipima unaona ile mahali unaweza kupelekwa rahisi ni hero. Uone hero alafu urudi. Waambie watu moto imekaa kama nini. You can go to heaven, come back and help his your people in the name of Jesus. Watu wengine niko nao hapa kazini wakiwa wasichana wadogo na vijana wadogo, tukiwaombea hivi, tunaombea watu hapa, wakilala hapa walikuwa wanapelekwa mbinguni, wanaona mbinguni. Na hao wote waliniambia mimi nimeona mbinguni, mimi nimemuona Yesu mwenyewe, Bwana amenitokea. Mpaka sasa wakiwa wazee ndio wameshikilia hii kazi mnaona nikifanya. Lakini mtu yoyote aliniambia ameona shetani, hatuko na yeye. Sijui walienda wapi. Wacha tusome Matthew 23. Mathayo 23 mstari wa 29. Matthew 23 verse 29. Inasema Matthew 23, wacha nifungue hapa Biblia yangu. Matthew 23 kuanzia mstari wa 29. Hiyo ndio Bwana alinipa leo niweze kuongea, ili niweze kuwabariki na kuwasaidia kuchukua hatua kinyume cha generational curse, generational weaknesses, generational problem, generational disease. So Matthew 23 verse 29 inasema, ole wenu waandishi na Wafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungelishirikiana nao katika damu ya manabii. Hiyo Yesu anasema clearly ya kwamba nyinyi mumerekebisha na kujenga makaburi ya manabii wa zamani ambaye wameuawa na mababa zetu kwa kuwapiga na nini, na mkasema kama tungekuwa hai siku hizo hatungekuua huyu. Hawa walikuwa wana regret. Kuregret si kudisconnect. Kuna watu wana regret mpaka unasikia akisema I wish ningesaliwa kwa familia nyingine sio hii. Lakini hiyo sio kudisconnect. Hiyo ni kujuta. Kujuta si deliverance. Kujuta ni kujiweka huzuni kwa kichwa tu. Maana kuna wanawake ile family wamezaliwa haiolewi. Sasa kupata mwanaume, hata watu wa nyumbani wanasema hata huko ameenda Isiolo hawezi kupata mwanaume. Wanajua hawa hawapatangi. Na wewe uko hapa na bidii, baba, najua nitapata nyumba. Watu wa nyumbani ndio wanajua ukweli, hauwezi kupata. Hii mambo inaweza kuvunjwa katika Kristo. Na mnaweza kutumia madhabahu hii ya makanisa yenu kuenda huko katika madhabahu na kujitetea mbele ya Mungu, na mtakuwa tofauti na kule mumetoka. Lakini kujuta ni kusema umeona makosa ya baba zenu, but you have done nothing about it. So hawa waliona vile baba zao walimwaga damu ya manabii, wakaona vile waliua watu wakubwa, watu wazuri, wakasema we regret. Kama tungekuwa hai, mimi ningeambia my fathers wawache kuua manabii. Nao wakajaribu kutengeneza hiyo makaburi ndio waonekane wao ni innocent, lakini Yesu aliwajibu akawaambia hivi, mwajishuhudia wenyewe ya kwamba nyinyi ni watoto wao waliowaua manabii. Kwa hivyo nyinyi already testimony kwamba ile dhambi ilifanywa na mababa zenu ni yenu. Akawaambia kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Na akawaambia sasa ile kipimo baba yenu alikuwa naye na nyinyi mtakikula. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajaribu kuongea habari ya generational problem ambayo unaona hii si mimi. Hii ni ile inaitwa like mother, like daughter, like father, like son. Imeandikwa kwa Bible hivyo ya kwamba kuna watu wanafuata mama zao hatua kwa hatua. Kama mama alikuwa single mother na wewe single mother. Kama mama alitupwa na bwana yake na wewe umetupwa. Na wazee wengine wamefuata babao hapa kwa hapa. Kama mzee alifungwa jela na yeye ako jela. Kama mzee alikuwa na mabibi wengi na hawaoi vizuri, ako hivyo. Unakuta unakanya mahali alikanyanga ndio unakanyanga. Ukiona hivyo sasa imefika wakati washa tu kuokoka. Tumia wokovu wako kujitenganisha na kizazi kibaya.
Shida ile iko kubwa ni kwamba ukitaka kujitenganisha na kizazi ile umezaliwa, uone ile laini wanapitia, unataka hizo vitu ziondoke, haziwezi kuondoka kama umekosana nao. Na ndio unaona shetani anahakikisha umekosana na wao, ndio ufunganishwe na wao milele. Lazima kwanza ufanye amani na family members. Na Biblia inasema ukienda kutoa sadaka yako kwa kanisa, kama uko na problem na family members, kwanza urudi msikizane, kisha uende utoe sadaka yako. Kwa hivyo ni kumaanisha hauwezi kuvuja generational problem kama already you are colliding with your mother, your father, your brothers. Kuna brother hautaki kuona, kuna sister uliondoa kwa simu mpaka simu yako inakuuliza, are you sure you want to delete your own sister? Na wewe uniambie yes. Sasa wewe ni powerless, hauwezi. Na ndio unaona Yesu wakati alikuwa 12 years old alianza kutoka kwa family. Wakati alisikia kelele ya baba na mama, unaona Yesu aliongea kama teenager. Hamkujua nilikuwa kwa nyumba ya baba yangu, hiyo ni teenager talk. Aliongea rude kwa hawa. Lakini maana mama yake amemwambia, wewe unajua tumekutafuta hizi siku tatu. Akasema hamkujua nitakuwa kwa, yani hivyo aliongea. Yeye alirudi nyumbani maana alijua hii Joseph na Mary tukikosana mission yangu itakuwa aborted. Sana wewe ningetaka nikuambie vizuri kama umehudhuria hii mikutano, kama unataka kufanikiwa, hakikisha ya kwamba vita zako na watu wa familia yenu zimeisha, na uende usimalize. Hata wale hawapendi kukuona. Biblia inasema ujitetee na mali ya udhalimu. Jitetee na hizi pesa ziko hapa duniani. Jitetee na vitu vingine. Enda suguka. Mimi wakati nilianza kuhubiri, maana niliambia Mungu, kwa nini watu wanaokoka alafu wanateseka mpaka wengine wanarudi nyuma? Akaniambia ni kwa sababu hawajui kutumia hiyo wokovu, wameokoka kujitenganisha na laini za familia zao ambazo zilinikosea. Kwa hivyo hata kama hawajanikosea wanateswa na makosa ya wengine. Nikamwambia ningetaka kuvunja hizo generational line curse. Bwana akaniambia hauwezi kuvunja, maana wewe baba yako amekosana na brothers zake, mama yako amekosana na watu wengine, na family zimekosana. Kwa hivyo na wewe ninakuona ukiwa pati yao. Nilianza mission ya kusuguka kwao. Mimi nimeenda kwao wote, naenda kwao nabeba vitu mpaka mzee mmoja aliniangalia akaniambia, kwani wewe umeumbwa namna gani unakuja kwangu? Nikamwambia si wewe kulingana na vile baba ananiambia, si wewe ni guka, wewe ni baba mdogo, wewe ni. Nikaenda mimi nilifanya amani na wote, nikasikia nimepewa breakthrough heaven. Nilienda hata kwa wale nilikuwa naambiwa ni warogi, nawaambia nitaenda kwa hawa, wananiambia na usikule kitu huko na usikunywe. Mimi nilikuwa naenda na fagia zote. Nilifanya hivyo kwa sababu nilijua kuna mahali naelekea. Maana ninaona ile nyungu wanatoa chakula yangu hawajapeleka nje wakalete. Nilitoa hiyo tunatoa tulikula na tukafanya amani, na mimi nikawapelekea masukari, maungagano, pesa na nini, na wote walikuwa hata hawapendi makanisa hii yetu, walikuwa wanapenda makanisa ingine, mavitu ingine ya tradition. Wote wakawa sasa wanarudi kusema kumbe sisi tulikuwa tunasikia vile ati mnasemaga mmeokoka. Mimi nikashukia wokovu, kasema kama wokovu ni wakina fulani, my brother, okay. Sasa tukafanya amani. Na nataka kuwauliza na nyinyi mko hapa, usifikirie kuna mahali unaenda kama umefungwa na family. Mtu akifungwa na family ni kama uko na kamba, unaona chakula ndio hiki na hauwezi kufikia, kwa sababu kamba ya family inakuvuta nyuma. Lazima ufanye amani na family, na wale hauongei na wao uongee na wao. Kutana na your brothers, clear the air, upate spiritual power ya kusema I disconnect, na ina disconnect. Lakini without that you are connected. Bwana Yesu asifiwe. I hope mtafanya kitu. Na wale kina mama ambaye mzee mwenye watoto wako hataki kukuona. Unajua shida ya wazee kama hawa, anakuja anazaa watoto na wewe, alafu anaenda anaanza kuzaa kwingine, unaumia. Lakini shida ni hii, watoto uko nao wanafanana na yeye. Unaona single mothers wengine wanapiga mtoto for nothing. Si kupenda, unamwangalia unaona mzee yule, Unagonga kichwa. Mtoto anakula, mama, mbona unanigonga na sijafanya kitu? Nikufanana na shaitani ile ilinisumbua ikaniharibia maisha. Ng'ombe yake single mothers wako na shida nyingi. Imagine unakaa na mtu anafanana na mtu alikuumiza. Alikuwa na kakafa hapa kameno. Unaona na mtoto kimekuwa na gapo. Ah! Unagongwa. Na unanyimwa chakula. Ni kutesa mzee na mzee hasikii yako bali. Sasa mambo kama hayo haiwezi kukusaidia. Ni generation problem tu ingine una create. So hapa Biblia imetuonyesha vizuri ya kwamba Yesu aliaddress hii mambo ya generation. Na akasema kusema sema ati watu hao walifanya vibaya, mimi ningekuwa my dad alifanya vibaya, haikusaidii. Na akawaambia mstari wa 31, wacha niendelee kuwasomea hapa verse 31. 31, kuendelea hapo mbele inasema namna gani? 29, 30, 30, 31. Basi wakaambiwa kijazani basi kipimo cha baba zenu. Hiyo ni verse 32. Na kujaza kipimo cha baba zenu ni kusema ya kwamba hamwezi kuwa na breakthrough, maana mko kama hawa, maana hamuna nguvu ya kudisconnect. Na mtu akiamini Yesu ndiye anaanza kutafuta process ya kuondoka kwa dhambi ambazo zilifanywa na zinamkula. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba yako alikuwa anaongea uongo, utakuta unaongea uongo na si kupenda kwako. Ni generational line. Kuna mtu alikuja kwa kanisa akaniambia, mchungaji, nimekuja kwa sababu ya mtoto wangu. Mke wake ni kulia, analia mfululizo. Yeye ndiye alikuwa anaongea. Akaniambia, wewe mtoto wangu anacheza na wasichana. Kesi zimekuwa nyingi kwetu kwa sababu yake na wasichana. Kijana saa hiyo ninaongeleshwa na baba yake, kinaangalia wasichana wale wanapita. Hana interest na tunafanya nini hapa. Na kweli nikaangalia nikamwambia hata saa hii anaangalia wasichana. Akaniambia hako hivi ni aibu, aibu tu. Kimpeleka kwa shule lazima uitwe kesi siku nyingine. Vile amefanya wasichana. Sasa nikamwambia tutaomba, lakini mke wake analia. Nikauliza mama, mama kwa nini unalia? Hawezi kuongea. Mzee akaniambia sasa mimi ningetaka nikuulize swali na singetaka mke wangu asikie. Nikamwambia niulize. Akaniambia mtu akiokoka si ameokoka? Nikamwambia yeye. Akaniambia hivi kinafanya ndio nilikuwa ninafanya. Mbona Mungu amekubali kifanya hivyo? Na sisi ni watu wa kanisa. Nikaona na yeye ako na generation question. Basi niwaambie wale hamujazaa watoto wakawa wakubwa. Watoto wakianza kuwa saizi hii ya miaka 10, unaona ameanza ile maneno ulifanya. Mtu anashika tango, mtu anashikangwa na huzuni haujawahi kuona. Hata mimi nilifanya harusi. Nilifanya harusi takatifu. Sikukaribia mke wangu mpaka siku ile tulifanya harusi. Na wakati tulifanya harusi, kwa hivyo mimi nilijua automatically nimefarakana na vitu vyote vya kienyeji na kasoro zangu zote. Lakini wakati watoto wangu walifika umri, niliona vile nilikuwa ninafanya ndivyo wanafanya. Na nikauliza Mungu, mbona watoto wangu wanakuwa hivi na mimi unajua ulinisamehe na mimi niliwazaa katika utakatifu? Ni generation question. Unaona vile baba yako aliona ndivyo unaona. Kama baba yako alimalizia pua, inaitwa poor finishing, unaona na wewe unamalizia poor finishing. Kama mama yako alikuwa analia sana kwa ndoa yake, na wewe sasa ndio unalia kwa ndoa yako sasa. Hii mambo ni kusema generation issues, they must be addressed by the people of God. Lazima tujue ya kwamba generation is reality. Unaona kwa mfano Ibrahim alioa mwanamke mrembo sana mpaka wanaume wawili waling'ang'ana sana wamnyang'anye mama wa miaka 78 anaitwa Sara. Watu wanafikirianga Sara alikuwa wa 20s akipendwa na Farao. Alikuwa mama mzee lakini mrembo kweli kweli. Naye Isaka wakati alioa mrembo kweli kweli, wote wanafuata laini moja. Na alioa mrembo ambaye Abimelech yule yule tu alitaka mke wa Ibrahim. Tena aliona mke wa Isaka akamtaka na karibu amnyang'anye. Ile shida ya kunyang'anywa bibi ilikuja kwa mtoto.
Yaani unakaa hapa, mke wako neighbor anataka mke wako. Na ukienda kuconsult your father anakuambia hata wangu ni Firauni alikuwa anamtaka na Abimeleki. Hivi vitu ni kali, vinaumiza. Alafu Yakobo, wakati Yakobo alitaka kuoa, Mungu akajua hii kitu nitamaliza. Hii kitu ya kufanya nini? Hii kitu ya kutaka bibi warembo. Hii bibi wengine nani atawaoa? Akasema usiku, badilishieni yeye. Change. Change. Wakati alisema badilishieni yeye, alikubali? Alisema nataka mrembo. Kwa hivyo alikaa na madam mmoja one week. The second week akachukua sister yake. Na wakati alienda kwa Firauni akiwa mzee, aliulizwa na Firauni, mzee, wewe ni wa miaka mingapi? Biblia inasema akashikilia mkwaju hivi akasema, miaka yangu ya taabu hapa dunia hii ni 130. Unajua ni kwa nini alikuwa nasema miaka yake ya taabu? Ni kuoa sister wawili. Hiyo ndio miaka ya taabu ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe umetoka kwa polygamous family, family ambaye wanaume wanapenda wanawake wengi, hata ukiwa umeokoka mtu anasikianga hivyo, anataka kuongeza. Na unaanza kuangalia ni nani unaweza kuongeza. Na tukirukaruka tu unaruka, hakuna anaweza kama Mwokozi Yesu. Na unaangalia ninaweza kuongeza yule ninaona. Wacha nikuambie, hii mambo ni ya generation. Sasa ukikosa kujua kule wale walinipatia nyama hizi, meno, macho, kichwa, walikuwa hivyo. Sasa utapigana na kitu hauelewi. Kumbe you are fighting a generational issue. Unapigana na kizazi. Na kizazi unapigana nacho ukitumia madhabahu ya Mungu. Maana kizazi ni kitu watu walikosea wakiwa wanataka. Na kama umetoka kwa family ya pombe, the same itakusumbua. Ama uzae mtoto uone naye anataka. So Ibrahim mwanamke mrembo, Isaka mrembo, Yakobo Mungu akataka aoe yule si mrembo, naye by force by fire akasema nitafanya miaka ingine 7, akapewa mrembo. Shida ikaanza, matatizo mengi, mpaka Mungu hakupendezwa na hiyo maneno. Mrembo alikufa baada ya siku kidogo, miaka kidogo, mrembo alikufia Bethlehem. Lakini yule mama Lea waliishi naye mpaka uzeeni. Hii inatufundisha ya kwamba ni vizuri kuangalia katika kuoa kwetu na kuolewa, uone hata ikifika marriage utaoa kama watu wa kwenu, utaoa kama utaolewa kama watu wa kwenu. Hii inaitwa generation power, na haiogopi kuokoka. Inakufagia na umeokoka, inakuambia sema na ufanye hivi, unafanya. Na ndio mnaona katika Biblia watu kama Jacob ni watu wanaongea na Mungu macho kwa macho, lakini ikifika kutenda maneno anatenda kama watu wao. Naye Yakobo akadanganya nani? Esau. Akamwambia Esau, kama unataka kukula hizi ndegu zangu nyekundu unipe uzaliwa wa kwanza, na wewe utakula hizi ndegu nyekundu. And that is what happened. Aka exchange, akamdanganya. Naye amedanganywa. Wakati ameenda kuoa, amedanganywa usiku. Ameona Lesho na amemwambia Lesho, urafiki wetu umefika kilele, ni leo. Lesho naye akamwambia ni leo. Wakasalimiana, akamwambia basi wacha tungojee mzee akulete. Na usiku ulipofika, bibi harusi akafunikwa na mashuka uso na kila mahali, akaletwa. Na Yakobo akamwambia Lesho, welcome. Akamchukua. Asubuhi bibi yako na mashuka kweli? Ndiye alimwangalia akamwambia, ni nani? Akamwambia ni Lea. Akasema baba yako hakujua? Akaamka haraka akaenda kwa, mmenifanya nini? Mzee akamwambia poa, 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 poa. Kwetu wasichana wadogo hawaolewi kama wakubwa hawajaolewa. Ukitaka mdogo, wale wote wakubwa unafagia wote unaenda nao. He. Bwana asifiwe.
Hiyo maneno ikaleta shida, akadanganywa. Alafu akaandikwa kazi na in-laws. Wale wazee wako hapa, kama your wife ametoka kwa watu wako na pesa, usijifanye mjinga hapa, enda ukule hizo pesa. Ndio unasema mimi siwezi kukula pesa za in-law. Na Yakobo alikula nini? Na Musa alikula nini? Si Musa aliajiriwa na baba ya msichana na akakula pesa za baba huyo mpaka akawa ameitwa. Yakobo naye alipoenda kuoa alioa kwa father in law na aliajiriwa huko, na huko ndiko alitajirikia. Mimi nikijua kwa mke wangu kuna pesa, utaniona huko, hakuna kitu utanifanya, na ni Bible. Sasa wewe unakaa hapa unakulia shida hapa na mali imemwagika kwa in-law. Si mwende urudi na tigatiga ulimie watu. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine? Si watu ni wengi kwa Biblia walienda kwa in-laws kusaidika? Sio mmoja ama wawili, ni wengi. Ukisoma Bible utaona ni wengi. Ni wewe tu unaletanga shida hapa. Ukisema mimi afadhali tukufe hapa na njaa na tusiende kwa baba ya mke wangu. Mimi nikisikia kwa baba ya mke wangu ndio kumebaki vitu, tunaenda na huyu haraka. Tunaanguka huko kuanguka. Na tuambia hawa hatuendi mahali. Mimi ni sana wa nyumba hii. Tuko hapa. Hivyo ndivyo Musa alifanya, ndivyo Jacob alifanya, na hakukuwa na problem. Na Mungu aliwabariki, wakatajirika sana. Lakini sasa tunaona katika Biblia ya kwamba vitu vile vimetendeka kwa baba, vinatendeka kwa mtoto, vinatendeka kwa mtoto wa mtoto. Kwa hivyo ni kumaanisha hivyo vitu vizuri vinatendeka, vitu vibaya vinafanya nini? Vinatendeka hivyo hivyo. Kwa hivyo unakuta hata ugonjwa ukishika grandfather akikufa unaruka, unaruka, unaruka. Kukiingia wazimu kwa family inaruka, inaruka. Kukiingia asthma na hizi vitu zote zinaingianga kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja. Family leader akikosea, ugonjwa ipate mwanya ya kuingia kwa family kwa sababu ya makosa yake, itaenda na hiyo generation. Na ndio ni very important kujua generation ni nini inafanya. Na kwa hivyo Mungu akamwambia, enyi nyoka wana wa majoka. Hiyo ni verse 33. Wacha nisome kwa Kiingereza vile inasema. Kiingereza ya King James Version ndio ninasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakana tuvunje generational problems. Inasema, you serpents, you generation of vipers. Kwa hivyo Yesu akamwambia, problemu yenu sio nyinyi, ni generation, kizazi kule mmetoka. Kwa hivyo ndio unaona tuna wazuri wameokoka kwa kanisa, alafu wanalala kwa jirani na wanarudi hapa kuibisha nyimbo. Mtu anaibisha nyimbo hapa akitoka kwa girlfriend. Mpaka unaangalia hivi unashindwa, hii shaitani ni gani? Sasa kama kule kwetu kanisani kulifanyika mambo mabaya sana, nyumbani kule nimetoka, tauni ya kwetu. Nimesikia kwamba huko kwetu kuna mikora inangojea watu wakitoka kijiji, inawashika, inawapiga, inawanyang'anya vitu na simu. Siku moja wakapigwa risasi, wakashikwa, wawili wakatoroka. Umbwa za polisi zikaletwa, zikawafuata. Umbwa ilienda ikiingia kanisani. Wazee wa kanisa wakasema hapana, this is worship time, we are before God worshiping, na umbwa haiwezi kuingia hapa sasa, hapa we are just worshiping God. So polisi wakakuja wakajadiliana mpaka wakasikizana, maana hii ni umbwa na si mtu, na imekuja kanisani, wacha tuone itaenda wapi. Mwisho watu wakasema ni umbwa iende. Ilienda kwa keyboard. Ila mtu ya keyboard aliumwa hapa, alikuwa anapiga duru hapo. Pastor akasema it's a mistake. Hii ndio shaitani mnasikianga tunatoa. Shaitani inataka kutumalizia keyboardist. Na huyo kijana alikuwa anapiga keyboard mbili at the same time. Anapiga hii na anapiga hii. Tena anapeleka hivyo mpaka wadada wanataka kushida hapo wakijionea expertise hii. Kumbe ni shaitani iko hapa. Sasa walipoenda nje wakaenda kuongea na hiyo kijana, ndio aliconfess akasema, akatolewa simu kama 10 kwa mifuko.
Akipiga keyboard alikuwa na simu nyingi za wananchi. Sasa kijana kama huyo niambie, ako hapa kwa worship karibu na pastor. Pastor ndiye anamwambia niwekee kiji hapo niabudu. Namwambia yes pastor, yes pastor. Kumbe hata simu ya pastor ni Mungu tu alikuwa ameiokoa. Ingeenda. Ni generation. Kwanza ukiona mtu mnamkanya usherati, mnamwambia washana na mabibi ya watu na hawashi, washana na wasichana hawashi. Hii sasa imekuwa nini? Ni kizazi chao kinakuanga hivi. Kizazi chao hawaoni hiyo kama ni dhambi, wanaona kama ni maendeleo, ni conquering, ni kukonka. Sasa uliza jirani, kufanya mbele yenu ni dhambi gani hamuonangi kama ni dhambi? Na kama hapa sasa Isiolo kuna kizazi hapa, kuna wanaume hapa wametoka kwa family za kupiga wanawake, kupiga bibi. Sasa hata ukimwambia ni makosa anakuambia haiya, kutengeneza mke kidogo ndio ashike laini ni makosa. Unaona wameshangaa sana, haiya, mimi sijasikia hivyo. Sasa ukikosa kupiga mke wako makofi, nani mwanaume kwa nyumba? Unaona hii ni generation nyingine inapiganga watu. Generation ya wizi inaiba mpaka sadaka na hioni kama ni kitu. Na ndio unaona hata sadaka tunaangalia sana hapa. Tunaweka watu watatu wanne kwa sababu ya hiyo generation ya kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Generation ya kukunywa pombe. So mstari wa 33 ndio unatuonyesha Yesu aliwaambia shida yenu ni kwamba nyinyi ni generation ya vipers, ya nyoka. How can you escape damnation of hell? Na as long as umeshikana na hiyo generation, utaondokaje kwenda jehanamu ukachomeka kama watu wengine? Biblia inasema kwa sababu hiyo, angalieni mimi natuma kwenu manabii. Akasema ndio muweze kuwa disconnected na generation, nitatuma manabii kwenu. Ndio mnasikia hapa nikisema roho ya unabii itashuka juu ya watu. Roho ya unabii ndio inahusika kudisconnect wanadamu na generation. Kama Elisha vile alikuwa mkulima, analima kama watu wao. Nabii Elisha alikuja akamwekea vasi. It ended. Hakulima tena, alienda kutumia watu wa Mungu. Hiyo ni roho ya kinabii. Na katika tauni yote hata hii kuna watu special, kichwa yenu ni ya manabii. Hata mnyamase, mkubali, mkatae, vichwa ni vya manabii. Akasema nimetuma kwenu nabii na wenye hekima. Watu wa pili wametumwa kwenye kanisa ni watu wenye hekima. Na nimesema manabii wa kisasa wale wametumwa kanisani ni wakilala usiku katika ndoto zao wanaonyeshwa maneno ya mtu. Wanamwambia mimi nimeonyeshwa 1 2 3. Watu hawa ndio wanaenda wakiisha, ndio watu hawaogopi Mungu. Hiyo kanisa ilikuwa na mtu wa keyboard mwizi. Ingekuwa na nabii angekuwa ameonekana. Lakini kama hakuna nabii, magirlfriend na maboyfriend wanalala pamoja huko, wanafanya dhambi, wanakuja wanaongoza kanisa hapa. Kuna kijana alikuwa anafanya hivyo. Anatoka kwa girlfriend, anatoka kwa huyu. Alikuwa ameshikisha mimba wasichana wanne tano kwa kanisa. Lakini hakuna mtu anaona. Naye wakati anatuibisha, hata hizo PE alikuwa anafanyisha watu wa kanisa, niliona hizi si PE mzuri. Alikuwa anasema fanya kiuno hivi mara tatu. Hii kiuno wapi? Wapi kwa Biblia? Kuna mahali Biblia imeandika ati tutikise kiuno kwa sababu ya Yesu? Naye anatuambia tufanye hivi kwa sababu ya Yesu. Asidwe. Kunahitaji kuwa manabii katika nyumba ya Bwana, ndio kazi ya pastor iwe rahisi. Kwa sababu pastor akisimama hapa na msherati hapa atakuwa hana nguvu. Hata akisema kitu hakifanyiki. Pastor ni mzuri, mtu wa Mungu ameitwa, lakini mtu yule anampatia kajuisi ya kunywe, msherati anaona na kwa neighbor. Sasa huyo pastor nguvu yake inakuishia hapo, akirudi hapa hana nguvu. Kanisa ikiwa na watu wanaona, hiyo kanisa itapona. Lakini kama kanisa haioni, itaanguka kwa shimo. Na macho ya kanisa ni kipawa cha Roho Mtakatifu cha kuona, kinaitwa word of knowledge, kuona.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuja akaniambia kwamba nimeona kitu, nikaona ya kwamba kuna mtu mnakaa naye na ni shimo. Ukienda karibu naye naona unataka kuanguka kwa shimo. Nikamwambia asante sana, niwashie hiyo kasi ingine nijue hiyo shimo ni nani. Sasa nikaanza kuchunguza. Ndio nilikamata ndugu mmoja. Nikamkamata nikamwambia wacha nikuambie. Ile vita tutatwangana leo haujawahi kuiona. Niambie wewe ni nani? Akaniambia pastor, mimi ni msharati na mimi nakunywanga. Hata wakati tunafanya kazi na wewe hapa ninakuanga hai. Ndio shimo. Na tukianza kuona kuna watu hawatachezea kanisa tena. As long as kanisa halioni mtu anafanya dhambi na anakuja hapa, mtu anafanya dhambi na anatuibisha nyimbo, mtu anafanya dhambi na yuko kanisani anatuombesha, anatuongoza maombi, anaongoza nini. Waacha nikwambie mambo haya yote ni kazi bure. Pastors watakuwa na kazi gumu. Unaona pastor akimaliza kuhubiri anatembea hivi, amekwisha nguvu, amemalizwa na watu wabaya wako hapa mbele. Hata kuna wengine wanakuanga wachawi na wako hapa. Wanarogea watu wakiwa hapa nyuma ya pastor. Na ni wachawi. Na hakuna mtu anawaona. Ndio vipawa vya nabii vinatakikana kanisani. Ndio tuone huyu ni nani, huyu anakaa naye ni nani. Bwana asifiwe. Nilienda mahali pamoja nikapata ya kwamba watu wako na shida sana kwa sababu kuna mtu mmoja anawaibisha nyimbo sana, naye nabii ametokea amesema kuna mambo anafanya ambayo sio mazuri. Naye akasema na mimi sitaibisha nyimbo. Sasa ikawa baya sana maana hakuna mtu mwingine anajua kuibisha. Nilipofika nikaambia mchungaji, mtu tutamsukasuka, hatutaongea na yeye hivi. Ndugu yangu umefanya dhambi. Kamwambia tutamkamata hivi aone tunataka kumuua. Tukamkamata in the name of Jesus. Akasema ni mimi nafanyaga hiyo mambo yote. Hata kuna vitu nimeficha kwa kiti yako pastor. Yo. Imagine pastor amewekewa kitu kwa kiti anakalia kila wakati. Anasikia hataki kukuja kwa kanisa. Kanisa inamalizwa. Uliza jirani, unaweza kuwa ndio unaharibu kanisa hapa Isiolo. Muulize. Hata watu wa kwaya ulizaneni. Ni wewe una haribu kanisa ya yenu hapa mjini? Na roho ya usherati ikiingizwa hapa kwa madhabahu ya makanisa, kanisa haitakuwa na roho ya Bwana, itakwisha. Maana ile roho inashindana na Yesu ni roho ya usherati na roho ya kupenda pesa, wizi, zinashindananga na Yesu. So akasema nimetuma prophets, number 2 wise men. Wise men ni wahubiri wale wako na hekima mzuri sana, wanajua kushauri, kuadvise. Hawa ndio wametumwa hiyo generation ikatike. Namba 3 akasema nimetuma scribes. Scribe ni wahubiri wale wanaandika vitabu. Kuna watu wanaandika vitabu na hawajui kuhubiri, lakini ni wahubiri wa vitabu wanaandika vitabu. Hawa wametumwa wakufundishe jinsi ya kujidisconnect na generation ya nyoka na generation ya mabaya. Tukikosa kudisconnect tutaaibika kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ukae kanisani miaka nyingi, alafu ghafla ufanye dhambi kikubwa mpaka watu wanashindwa. Haya, mtu anaweza kufanya dhambi kubwa namna hiyo mpaka unaona watu wamejishika mdomo. Lakini huyo mtu amefanya hivyo, mkifuatafuata kwao wanafanyanga hivyo. Hiyo sio kitu kwao. Ni kuokoka kulikuwa kumeifisha kidogo kama blanketi. Na vile hakufundishwa kuishibua aitoe, atafanya. Ninaona mmeshikwa na huzuni sana, lakini naomba Mungu awajalie neema mjidisconnect na generation mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio muwe wa kwanza kufanya ndoa takatifu kwenu. Upeleke harusi neti nyumbani. Na sio hii neti ambaye jioni mama anazaa mtoto ishindwe. Hiyo ni neti ya saa ngapi? Unatolewa neti hapa mchana, alafu jioni baada ya kwenda honeymoon tunasikia huko maternity. Hiyo ni neti ya saa ngapi? Neti ni ndoa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Isiolo vijana, mko tayari kufanya ndoa takatifu?
Usiguse mudada, na wewe mudada usiguse mwanaume mpaka mshikanishwe hapa katika ndoa takatifu. Nyinyi mtapiga generation yenu, mtaishinda na mtasimamia Kristo kwa ujasiri wa imani. Lakini leo watu wengi watu wamekuwa wepesi. Mtu akiona mwanamke anapenda, anakwisha. Anamwambia hata miguu siisikii. Mpaka unashindwa kuwa ni wanaume mumeharibika wapi? Hauwezi kuona mwanamke mzuri umuweke, umwambie kaa, nitakupata siku ile nitakuoa kwa kanisa. Sasa nikumuona unamwambia vile nasikia. Hata nasikia kuanguka, hata sisikii kukula, hata nimewacha kukula chakula. Hii. I hope nimewasaidia. Someni vitabu. Kuna wahubiri wametumwa kwenye vitabu. Ni Yesu anasema kuna watu nilituma kwenye vitabu. Na kama haujui kusoma kitabu, tafuta mtu anajua kusoma akusomee. Vitabu ni mzuri kusoma, maana katika vitabu ndio tutasaidika. Hata mimi nilijua mambo ya kuhubiri mengi kwa kusoma vitabu vya wahubiri wa zamani. Nikaona vile wameandika, nikajua kumbe mtu hafanyangi hivi, kumbe mtu hafanyangi hivi, kumbe mtu hafanyangi hivi. Na matatizo imekuwa mengi. Nazo nguo zile wanawake wanavaa siku hizi. Sisi wanaume kufika mbinguni ni bahati. Bahati. Maana nguo zote za wanawake zinakaa kioo. Tena ni fupi. Hata wengine kwa sababu tuko warefu tukiwaombea hapa inakaa kama nini? Kama koti yangu. Ukisimama juu yake unaona mpaka tumbo ndio ile. Mpaka unashindwa ni kuomba ama ni kuona. Unasikia kichwa kinasema ni kuona. Wadada, tufunike sehemu zile zinaweza kufanya hii wanaume wasifike mbinguni. Kwa sababu wanaume upendo wao unaingilia macho. Upendo wa wanawake inaingilianga kwa masikio, haingilianga kwa macho. Ukiambia mwanamke maneno mazuri anafunga macho ndio asikie vile inaingia. Anafunga macho. Sisi ukituambia maneno tunafungua macho, tunaanza kukuangalia kutoka mguu mpaka kichwa na kurudi tena, upendo unaingia. Sasa tukikuja kwa kanisa, tusikubali hii wanaume macho igize upendo. Kuja na nguo ambayo inaambia mwanaume I'm a serious man. Lakini sasa unakuja na nguo fupi. Unakuja na nguo inaonekana mpaka nguo zingine ziko na huko ndani. Unakuja na nguo ambayo imekushika mpaka unakaa kama kushorwa. Alafu unasema tuombe, tuombe ama tukuone. Wazee niongee ama nisiongee? Si hawa watu wanataka tusifike mbinguni? Yaani wa. Alafu siku hizi wametoa nyimbo za kutikisa huko nyuma. Unafikiria ni nani anawindwa? Ni sisi. Sisi mwana wa mtoto wa kijana. Boy child. Shaitani hataki tuone mbingu na macho. Anataka tuone wadada na macho. Mimi zamani, unaona hii mashuka tunawekea wadada hapa. Zamani mimi nilianza kuhubiri zamani na watu walikuwa wanalala hapo na nguvu ya Mungu. Lakini hatukuwa na mashuka, maana wadada wote wamevaa nguo mzuri. Leo ukikosa mashuka tutakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukumbuke hivyo, hata kama umeolewa, ukifika nyumbani najua unatoa hizi nguo mzuri, unavaa nguo zingine ambazo ni za black na grey inakaa kama ash. Hizo rangi, mwanaume akiona rangi nyeusi huwa anajihami agonge. Kwa sababu sisi hatuogopi giza, ukiona kitu nyeusi ni kugonga. So sasa ukifika nyumbani unavaa nguo nyeusi, kichwa unavaa kitu kinakaa kama soksi na kitu kingine, halafu unavaa nguo nyeusi. Unaona mzee ameanza kukumbuka pesa au kurudisha change. Kuna pesa nilikuwa nimekupatia na haukurudisha change. Na unaona anasema mimi naweza kukugonga, ni ile rangi umevaa. Inaitwa psychology of colors. Na ndio hospitali hatupaki rangi nyeusi, watu watakufa. Ukipaka hospitali rangi nyekundu, everybody will die. Tunapaka blue, blue ni hope. Blue ikikuja mbinguni ni hope ya kwamba God is there na kutakuwa na weather mzuri. So sasa mama, ukivaa nguo nyeusi Ni kuattract mzee apigane. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unaingilia wapi? Ya, upendo wa mwanaume unaingilia kwa macho. Kwa hivyo uhakikishe ukifanya kazi kwa nyumba bado upendo unaingilia kwa macho. Lakini mzee akikuangalia anaona unakaa kama kitu ya kugonga, kama katuni. Sasa utaona ameharibu ndoa. Naye wa mama upendo inaingilia kwa masikio. Ukiwasha kuongelesha mke wako maneno mazuri, atakuisha upendo. Utaanza kusema hii ndoa mimi naona kama haitawaka. Na ni wewe haujui kutumia masikio yake vizuri. Unaongea maneno mazuri. Na wadada ndio wanaitwa majina yale mazuri, Malikia, na majina yale niliwaambia jana ya chakula kama Hane, majina ya chakula kama Sweetie, hiyo majina ya chakula. So hapana haribu ndoa yako, unaongea vile unataka nyumbani. Wanawake wanaingiza upendo na masikio. Ikiingia kwa sikio inaenda kwa moyo, ikiingia kwa macho inaenda kwa moyo. Kwa hivyo macho ikichoka, ndoa hakuna. Wacha niwashe hiyo maneno, lakini nimetetea wazee wa hapa Isiolo, nimeona kama wamefinyiliwa sana. Wadada nimesikia wakitoka kanisani wanatoa hizi nguo zote mzuri, hata hizo nywele unaona zinafunikwa usione tena. Mzee tempa inapanda, hasira inapanda. Niseme nisiseme? So akasema badala ya nyinyi kudisconnect kwa generation, hao watu nilituma, wengine wao mkawa crucify, wengine mkawaua, wengine mkawapigia masinagogi yenu, kuwapigia makanisani, na wengine mkawa persecute from city to city. Na kuanzia hapo nikisema damu ya Abeli ikakuja juu yenu, maana alipigwa hivyo. Kwa hivyo ni kumaanisha generational curse hatuwezi kuivunja. Generational weakness, generational lack of strength, generation disease hatuwezi kuivunja kama tuna fight na pastor yoyote hapa duniani. Generational. Hayo ndio maneno niko naye leo, na kesho nitaendelea na hiyo maneno. Part 2, part 3 ni kesho. I hope utakuja. Na kama wewe umejificha kanisani na unafanyanga vituko, uache. Ni generation problem uko naye. Generation problem. Ukiona kijana kina tabia kimetoa karaini yao, ukienda laini yao utakuta hiyo maneno iko. Na isipofunjwa, huyu mtu atamulete hapa ahubiri, atalia machozi, alafu jioni anafanya dhambi na hii wanawake wako kanisani, anafanya dhambi na hiyo wanaume wako kanisani. It's very wrong. Na ningependa kuambia watu wa Mungu, fundisho hili mkilishika mtajidisconnect na generation weakness ambayo inafanya uaibike kila siku. Kwa hivyo kama hasira imepitia kwa laini ya familia yenu, itakuharibia mpaka kazi. Unaenda pale na umeandikwa kazi ya mwalimu, unakasirikia headmaster mpaka unakuwa suspended. Na ukiuliza mzee wako naye alikasirika kule mlikuwa mnaishi zamani, mlitoka kwa sababu ya hasira yake. This is it. Deal with anger. Remove it from the church in Jesus' name. Hasira. Waswahili wanasema hasira. Yes, kwa hivyo hasara nyingine mmepata ni generation line hasira. Na leo Mungu anapenda kuleta nguvu zake awatenganishe na mambo ya generation. Ndio msimame imara katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa tumekati chini hivi, nitaomba ombi kidogo. Na wale wote kati yenu Mungu ameita katika laini ya kinabii, roho ya Mungu itashuka juu yenu. Na ushers watawakulete hapa nikuone, nione ndiye huyo, nimbariki, asirudi nyuma. Akilala anaenda heaven, anaonyeshwa the true story, the true things. Akilala anaonyeshwa kanisani true state. Akilala anaonyeshwa ni kitu gani kinasumbua mchungaji wao na ni nani wanamsumbua. Ni mambo ya kuogofya, lakini ni mazuri. Tunataka mtu ambaye ataenda mpaka aingie kwenye spirit world, alete uponyaji wa wadada wanataka kukufa na kansa, wadada wanakufa na magonjwa, wadada ambaye wanapigwa continuously, ili waweze kuvunja mambo haya. Maana ndio shetani anategemea Ndio asubuhi watu. Imani ya uponyaji watu wengi hawana. Watu wengi imani ile wameweka kwa dawa. Kama wangetafsiri kwa Yesu, ugonjwa ingeisha. Lakini sasa imani ya watu iko chini mpaka tunakunywa dawa mpaka mwisho unafika. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, umesema ya kwamba baada ya generation kusubua watu na generation za nyoka, na nyoka ndio inabeba takataka zote zimesubua wanadamu, kwa sababu Hawa aliona nyoka, ndio shida hizi zote zikuja ulimwenguni. Alikutana na nyoka, na umesema generation ya nyoka ndio inasubua watu, na umesema dawa yake ulituma manabii. Watu wote wako hapa ambaye umemwagia hiyo roho ya kinabii, naomba ishuke juu yao sasa katika jina la Yesu. Ishuke juu yao sasa katika jina la Yesu. Ombi fupi lakini limeshuka. Watu wale munaona nguvu ya Bwana imeshuka juu yao. Watu hawa ndio Mungu anataka kutumia nyakati hizi, wakiwa wadogo, wakiwa wakubwa, wakiwa wa kike, wakiwa wa kiume. Hawa ndio Mungu atatumia na vipawa vya ufunuo, vipawa vya kinabii. Wakipokea nguvu ya Mungu, mnalete hapa mbele tuone. Kuna watu wengi hapa wa kanisa la Isiolo. Mungu ametuma akasema, enda, nitakupeleka Isiolo kwa sababu utaonyeshwa mambo na utapeleka kanisani. Na wengine wanaogopa. Lakini leo uoga umeondolewa katika jina la Yesu. Fear is removed. Receive the power in the name of Jesus. Receive the power in the name of Jesus. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Watu 10 nguvu ya Mungu imemwagika juu yao leo. Wataenda, wataenda, hata wengine wametumwa waende mbali, hata wengine wataenda mpaka nchi zingine kutoka Isiolo wakitangaza habari ya Bwana, maana ni Mungu ametumana, ni Mungu amesema enda, enda katikati ya watu wangu. Na ukilala, ukiamuka, unaona maneno. Ukikuja katika nyumba ya Bwana unaona clearly ni kitu gani kinaendelea. Waleteni, waleteni hapa, acha haraka. Fanyeni bidii, fanyeni bidii, fanyeni bidii. Hao wote nguvu ya Mungu iko juu yao. Walete hapa. We saidia wadada waweke mdada chini. Weka mdada chini. Weka mdada chini. Mwende mtafute mwingine. Shanda raba raba rabo shinda raba. Watu waanze kuomba sasa, watu waanze kuomba, tuanze kuomba, tuanze kuomba. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Anzeni kuomba. Anzeni kuomba, anzeni kuomba. Zima, zima kinanda yako unapeleka pole pole sana. Zima kikae hivyo. Shanda raba raba rabo shinda raba karaba shanda raba. Haleluya, haleluya. Nani mwingine roho imeshuka juu yake? Kama zamani tu, kama wakati wa Biblia, roho inashuka juu ya watu. Yule unaona roho inashuka juu yake ni chombo. Mungu alimtengeneza hivyo. Apokee mambo ya mbinguni, aambie wanadamu wasaidike. Wengine ni wamama, wengine ni wazee, wengine ni watoto, wengine ni watu wakubwa. Na ni mpango wa Mungu. Mungu ndiye anaorganize mambo haya, ndiye alijenga kanisa lake. Asha saidianeni, mnabeba haraka, mnaleta mtu. Siku ya Holy Spirit mtafanya nini? Kama leo ina mshida na Roho Mtakatifu atashuka hapa kama moto. Shanda raba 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 shanda raba. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Kuna hata wengine zamani walikuwa wanatumwa na Mungu, wakaamuka wakasema, Mungu mimi sitaki unitume tena, tuma mtu mwingine. Lakini leo nguvu imeshuka juu yako. Mungu amekukumbuka na amejua alikutengenezea nini. Alikutengeneza na akakutuma hapa. Ungetumwa Nairobi kwetu ama kwingine, lakini Bwana alisema uje hapa, maana alikuwa na mpango wako na wewe. Ninaomba tusimame zote mbele za Bwana. Haleluya. Tunapoendelea kupokea hiyo mamlaka kutoka mbinguni, tusimame wote kila mahali ulipo. Let's stand up in the presence of God.
Wale wako nyumbani, tukiendelea kufika kwenye mwisho wa ibada hii, unaweza kutoa sadaka yako kwa 254999 paybill number, ama utoe kwa hizo namba ziko hapo za Safaricom 0727 330 326 na 0728 007. Unaweza kutoa sadaka yako kwa hizo namba na Mungu akubariki. Na kesho utune in, tutakuwa tena asubuhi na mchana kama saa hizi. Tutamaliza tena kesho saa 12 na Mungu atatuonekania katika mambo yetu yote. Asante Bwana wa mbinguni, Mungu mwema mwenye fadhili nyingi, Mungu asiyeshindwa. Tuinue mikono yetu kwa Bwana. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya kanisa la Isiolo. Ulitumana hapa maana ulijua kuna kazi nitakuja kufanya hapa, na kazi moja kubwa ni kuinua hii watu. Wengine wamelala hapa na wengine wako kwa watu. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo ulinituma nifanye. Na Baba Mungu, hata kazi zingine zingine zitafanyika wiki hii. Mfalme wa falme, kumbuka wanawake hawa, kumbuka wanaume hawa, ukawapa nguvu ya kutenda matendo makubwa inapita akili zao na nia zao. Mfalme, nyosha mkono wako ulio hodari, anza kumwaga nguvu zako kwa watu wote unataka kutumia. Kila mtu unataka kutumia katika nyumba hii yako Bwana, naomba umwage nguvu zako juu yake. Pour your spirit on the people that you want to use. Nimesikia Bwana akiniambia nataka kutumia watu wengi kwa ibada hii. The spirit will be poured out on you. Mungu anataka kutumia wengi wenu katika biashara, mfanikiwe mpaka muweze kusimamisha watu wengi. Kuna watu wengi hapa Mungu anataka kuwatumia kuhubiri, kufanya kazi ya Bwana, na hiyo nguvu imemwaga juu yako. Pokea katika jina la Yesu. Receive the power of God upon your life. Pokea nguvu ya Bwana juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akubadilishe, Mungu akubadilishe, Mungu akuhuishe, Mungu akutoe kwa kifo, roho ya kifo iondoke juu yako, uweze kufanya kazi ya Bwana. Utukuse mfalme. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi jamani. Hawa wanapokea nguvu ya Bwana, mnawalete hapa tu waweze kubarikiwa. Kuna watu wamepata shida sana hapa Isiolo na wakasikia wanataka kujiua. Kuna watu roho ya suicide, roho ya kujiua inawatafuta, na wengine hata wakanunua dawa wakataka kukunywa, lakini hawaja kunywa. Mungu akaleta hii mkutano ndio usikufe, ndio uishi. Kama ni wewe mmoja watu hawa wanasikia kujinyonga, ukuje hapa nikuombee. There is hope in life. Mungu atabadilisha mambo from right to left, 180 degree, na amani italetwa kwako, na Mungu atakutetea, na Mungu atakupigania katika mambo ya maisha. Watu hao wako hapa ni watu 8 wanataka kukunywa poison wafe. Nataka kuwaombea hapa wapone, wapone kishwa. Mahali shaitani amegonga kugonga kugonga mpaka kwambia jiue jiue jiue, na hawatakufa, wataishi. Watu hawa wakuja hapa, watu hawa wakuja hapa. Ni watu wengi, sio hawa tu. Wako wengine watano, na hata wengine wamenunua vitu ya kukunywa ndio akufe, na kuna mwingine amenunua kamba ndio ajiue. Na nilisema hivi nikianza, nikasema hiyo roho leo nitaiombea hapa, na ndio nimesema saa hii tukienda kumalizia niombee watu hawa waishi. Na mmoja anataka kujiua kwa sababu amekuta ako na ugonjwa wa HIV. Huyo atapona hapa, akuja hapa ataponea hapa, na hata kufa ataishi. Hakuna ugonjwa mkali sana mbele za Bwana. You will live. Ulipokea hiyo ugonjwa lakini hauwezi kufa kwa ajili ya huo ugonjwa. Amini Bwana. Amini, amini. Wapange laini moja tafadhali. Wapange laini moja.
Mwarudishe nyuma kidogo nione kwa kuwaombea. Yeah. Wakikaribia madhabahu sana sasa nitawaombea wapi? Simuwapange vizuri hapo, laini mahali nitawaombea vizuri. Thank you, thank you. Nani huyo mwingine? Nani mwingine? Wazee endeni pale. Nyinyi kwani mnawapanga namna gani? Wanaume mwende pale, pita. Wachana na huyo dada, wachana na huyo dada. Si kuna space kubwa hapo. Hapo hapo, simameni hapo. Hii. Wewe wadada, muishi, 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 msikufe. Mungu atakuwa na nyinyi. Mungu atawatetea. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Nani mwingine? Kuna mtu mwingine? Najua hiyo roho ni kali, inaweza kukuambia usiende pale. Lakini shindana nayo kuja hapa. Maana ukifa watu utawawasha tu wakikula na wakikunywa. Wewe uende jehanamu, ndio tumesoma hapa. Uende jehanamu ya moto. Maana familia ile umetoka kuna kuanga na suicide. Na wewe nimekuita hapa ni kudisconnect. Please come here. Let the Spirit of God change your life. Wale wako hapa ambaye hujaokoka, hujaokoka, hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mnajua ni watu wangapi wako hapa hawajaokoka? Wale saa hii parapanda ikilia watawachwa hapa watu 18. Saa hii parapanda ikilia watawachwa hapa Isiolo, hawawezi kwenda. Na kwa hivyo nauliza wakuja wasimame hapa nyuma, wasimame nyuma yenu, acha si hapo kuna space kubwa. Kuja mpaka hapa usimame hapa. Leo ni siku njema sana ya kuokoka. Kesho sitakuwa na nafasi ya kuita watu wa kuokoka. Tuna mambo mengi ya kufanya hapa. Umeletwa na Bwana leo ndio umpokee Yesu hapa. Tafadhali toka mahali ulipo ukuje usimama hapa mbele zake Bwana. Kwani huyo msichana anaokoka mara ngapi pade? Pastors, mshauri tafadhali, washuga.